Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Yesu kuu lenye utukufu na heri. Ni siku nyingine tena tunakutana, na leo nataka tujiulize swali moja kwamba ni namna gani imani ya mtu inaweza kuimarishwa au kukua. Na swali lenyewe linasema, je, wajua jinsi ya kuimarisha imani yako? Ni mambo gani ambayo yanasaidia katika kuimarisha imani ya muumini au imani ya mtu mmoja mmoja? Basi jambo la kwanza ni kwamba ni chakula, yani neno la Mungu. Na tunapozungumzia chakula hatuzungumzii chakula tu, bali tunazungumzia lishe ya neno la Mungu kila siku. Mpendo, lazima tujue kwamba imani inakuwa pale ambapo neno la Mungu linaposomwa, linaposikika na watu wanapolitafakari kwa kina. Kupitia ile inakujenga kiimani na imani inakuwa na kuonekana kuwa thabiti. Katika Zaburi 1:2-3 inatangaza kwamba mtu anayetafakari sheria ya Mungu usiku na mchana, huyo mtu atafanikiwa katika kila kitu. Katika kila kitu afanyacho atabarikiwa. Kwa hiyo neno la Mungu ni moja ya jambo ambalo linaimarisha sana imani. Lakini jambo la pili ni sala au maombi au kuomba, maombi na maombezi. Ndugu zangu, hakuna siri kubwa kama siri ya kuomba mara kwa mara. Sala si tu kuomba, ni mazungumzo na Mungu kupitia sala na imani. Kwa hiyo hii inasaidia kuimarisha uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Na hili ni jambo nyeti sana ambalo watu wengi hawalifanyi, lakini Paulo anaamrisha, anaomba watu wote wafanyeje? Wapate kuomba. Anasema kwamba ombeni bila kukoma katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Kwa hiyo maombi pia ni moja jambo ambalo linasaidia katika kukuza imani ya mtu. Lakini jambo jingine ni ushirika na waamini wengine. Ushirika na waamini wengine, yani kushirikiana na waumini wengine. Katika Waebrania 10:25 anasema, Biblia inasema kwamba tusiache kukusanyika. Sasa pale imesema kwamba kila itwapo leo imani inakuwa ndani ya jamii ya waumini. Kwa hiyo ushirika si yali bali ni mahitaji ya kiroho katika ukuaji wa imani, mpendwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujumuika na wenzako. Jumapili unakwenda kanisani, Jumapili unakwenda, mnaimarishana, mnatiana moyo, imani inapata kukua. Mtu ambaye ashirikiani na wenzake, huyo mtu imani yake haitakuwa vizuri. Kwa hiyo inahitajika kukua. Lakini jambo la nne ni kutenda kwa amani na ujasiri. Imani hai ndugu zangu inatembea. Kwa hiyo unapotii Mungu, hata kama usipojua matokeo yake, hata kama usipojua matokeo, imani yako inaimarika. Ni kutii. Jambo la hilo ni kutii maana yake. Abrahamu alitoka bila kujua atakakokwenda, na hii ndiyo amani ya kweli, na hii ndiyo imani ya kweli, sorry. Imani ya kweli katika Waebrania 11:8, Ibrahimu anatumwa aende katika nchi ambayo asiyoijua, na anatii pasipo kuuliza, pasipo kuhoji kwamba itakuwaje, mazingira yatakuwaje. Kwa hiyo ndugu zangu, nguvu ya imani si tu nadharia, si tu ni jambo ambalo lilibuniwa, bali ni ukweli unaoweza kuishi na unaoweza kuupima na unaoweza kuubadilisha au unaoweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo lazima tuone kwamba kila mwamini na kila mtu anayemwamini Kristo Yesu ana uwezo wa kuishi maisha ya imani tena yenye nguvu. Kwa hiyo kuomba, kusoma neno la Mungu, kutafakari na kutii na kutenda ni moja ya mambo ambayo yanasaidia sana kuimarisha imani. Je, huwa unaomba? Je, huwa unapata muda wa kusoma neno la Mungu? Je, huwa unapata muda wa kujumuika na washirika wenzako mahali tofauti tofauti? Je, unafanya hayo mambo? Bwana Yesu ndiye chanzo na ndiye mkamilifu wa imani yetu. Bwana Yesu yeye ndiye chanzo kikuu cha ukamilifu wa imani yetu. Katika Waebrania 12:2 anasema, mwelekeze macho yako, mwelekeze macho yako kwake, shikilia neno lake na utaona nguvu ya imani ikifanya kazi, na utaona nguvu ya imani ikifanya kazi katika maisha yako. Ndugu zangu, Mungu Kristo atukuzwe kwa sababu ya uweza, nguvu na adhama zake ni za milele.
Mambo haya tuendelee kujifunza na kufundishana kila itwapo leo. Tukumbuke ya kuwa imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tuendelee kumtumainia na kumtegemea Mungu na kuendelea kumtumainia Mungu huku tukisoma neno lake, tukifanya sala na maombi, tukikesha katika kuomba, lakini pia tukidumu katika upendo na ushirika na ndugu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.